Hallelujah. Look at your neighbor and tell your neighbor, keep moving on. Angalia jirani yako mwambie keep moving on. Uliza jirani yako, are you moving on? Look at your neighbor, tell your neighbor, move, keep moving on.
Keep moving on.
Amen. Mwaka huu tumekuwa ni mwaka wetu wa kusonga mbele, mwaka wa kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uelewe ni jambo moja kusonga mbele na ni jambo lingine to move to the right direction, kusonga katika mwelekeo ulio sawa. Many people are moving forward in their lives, but some are moving in the wrong direction. Watu wengi katika maisha, maisha yanaonekana ni walio wanasonga mbele, lakini it is very important to ask yourself, are you moving in the right direction? Je, unasonga mbele katika mwelekeo ulio sawa? Maana kusonga mbele ni vyema, lakini direction is more important than moving forward. Yaani kuelewa unakoelekea ni muhimu sana katika ile hali ya kusonga mbele. Na tukawa tukiangazia maelekezo ya kinabii ambayo Bwana alitupa katika hali ya kusonga mbele katika mwaka huu. Na tulipokuwa tunaangazia maelekezo haya ya kinabii ambayo Bwana alitupa mwaka huu, kuna mambo kadhaa tuliyoyaangalia. Siku ya kwanza Bwana akatuelekeza katika kipengele chetu cha kwanza ama direction yetu ya kwanza ya kusonga mbele ambayo ilikuwa separate yourself, set yourself apart. If you're going to move in the right direction, kama utaweza kwenda katika njia iliyo sawa, lazima ujitenge na njia ya uovu, lazima ujitenge na wasioamini.
Yes. Amen.
Lazima utoke katikati ya watu wapotofu, watu ambao watakuwa na mwelekeo usiokuwa wa kiungu. You must come out of them. Jambo la pili, Bwana akatuambia we must purify ourselves. Lazima tujitakase. Bwana asifiwe. Hauwezi kusonga mbele katika mwelekeo ulio sawa kama haujajitakasa. Lazima ujitakase. Jambo la tatu, Bwana akasema nasi, we must obey God. We must be obedient to the word of God. Lazima tulitii neno la Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la nne, Bwana akatuambia we must love the Lord our God with all our hearts. Lazima tumpende Bwana kwa mioyo yetu yote. Jambo la tano, Bwana akatuambia we must serve the Lord with all our hearts. Lazima tumtumikie Bwana kwa mioyo yetu yote. Bwana asifiwe sana.
Jambo la sita, Bwana akatunena pamoja nasi, we must fear the Lord. Lazima tumche Bwana, tutembee katika hofu ya kumcha Bwana, tutembee katika kumcha Bwana, iwe ni sokoni, iwe ni katika biashara, iwe ni nyumbani, tembea katika kumcha Bwana. Usiwe Mkristo Jumapili, Jumatatu wewe ni kama jehanamu. Baki umeokoka, Jumatatu umeokoka, Jumanne umeokoka, Alhamisi umeokoka, Jumamosi umeokoka, hata Jumapili umeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia jirani yako mwambie mche Bwana. Haleluya. Jambo la saba tukaona we must walk with the Lord this year. Lazima tutembee na Mungu mwaka huu. Muulize jirani yako, unatembea na Mungu? Kwa nini namuongelesha ni kama uamini? Angalia jirani yako muulize, unatembea na Mungu? Mwambie ulitembea na watu mwaka jana,
Tembea na watu mwaka jana,
mkaenda vile mlivyokwenda,
kaenda vile kuliendaga,
maisha yako haikubadilika.
maisha yako ilibaki tu hivi.
By the way, waliongeza michano ndani ya maisha yako, maana wengine walikuwa na ndamwamu. Mwaka huu kusudia kutembea na Bwana, maana ukitembea na Mungu hautajikwaa. Ukitembea na Mungu atakupa ushindi. Ukitembea na Mungu atakuondolea aibu. Yale usiyoyaweza atakusaidia kuyaweza. Bwana asifiwe. Mwaka huu kusudia kutembea na Bwana. Jambo la nane tukaona study the word, lisome neno. Angalia jirani yako mwambie lisome neno. Aha. Jambo la tisa, guard your heart, linda moyo wako. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vitu vyote. Usikubali watu wanajisi moyo wako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanakaaga ni kama mtu tear gas. Yeah? Unajua tear gas? Tear gas ikirushwa mahali watu wako, kila mtu anaanza kutoa macho. Yaani kuna watu ukiachilia moyo wako wanatoa hiyo tear gas ya kwamba moyo wako unaanza kuumia, moyo wako unaanza kusononeka kwa sababu wamenajisi moyo wako. Bwana asifiwe sana. So guard your heart. Jambo la 10 tukasema be ready to take a risk this year. Kuwa tayari kuhatarisha mwaka huu. Angalia jirani yako mwambie kuwa tayari kuhatarisha. Amen. Jambo la 11, develop a right thinking. Look at your neighbor. Angalia jirani yako mwambie develop a right thinking. Mwangalie mwambie kwa Kiswahili. Mwangalie mwambie kwa Kiswahili tunasema hivi.
Kiswahili tunasema hivi.
Kuwa na mawazo yaliyo sawa. Mwangalie jirani yako mwambie jinsi unavyojiona ndivyo ulivyo. Mwambie wacha kusumbuana na watu. Ukisema wanakuangalia kama mchawi. Mwangalie mwambie unavyojiona ndio wanavyokuona. Aya, mwangalie hivi kwa njia rahisi, mwambie erigo lyokwebekera ligo litokukugulira. Iko Kikisii nasema namna hiyo? Yaani ukijiwekea hii maji, tunaelewana? Hii maji inaitwa Dasani, si ni kweli? Hii inaitwa Planet. Kwa duka haya yote ni maji, si ndio? Lakini yako na bei tofauti. Angalia jirani yako, mwambie yako na bei tofauti. Ukienda uitishe maji ya Dasani iko bei ghali ama namna gani Lilia? Hii ulinunua pesa ngapi? Aya, ukienda kwa hii size hii inauzwa 50, lakini hii inauzwa 60. Angalia jirani yako, mwambie yote ni maji, lakini bei ni tofauti. Mwambie bei unayojiwekea ndio watu watakununua nayo. Mwambie ukijiweka ovyo ovyo Kwa hiyo soko ya ulimwengu kila mtu atakuona na atakununua ovyo ovyo. Ndio utajipata kwa fitina ya kiji. Bwana asifiwe. Ati ai ai wataka nyarebe. Wewe ndio uliambia nyarebe. Yaani utashinda na hiyo fitina? Angalia jirani yako mwambie hiyo kiwango nilitoka.
Hiyo kiwango mimi siko hapo.
Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Ni maandiko anasema gharama unayojiwekea ndio utakayonunuliwa nayo mwaka huu. Wacha kulaumu mahali uliolewa, wacha kulaumu aliyekuoa, wacha kulaumu uliyooa. Sikiza, wewe jiwekee dhamana. Maana kuna wamama ameolewa, amekaa kwa miaka 30 kwa ndoa, lakini bado analaumu mzee mwenye alimuoa kwa miaka 30. Sasa kama yeye hajakusaidia, wewe umejisaidia namna gani? Angalia jirani yako muulize, kama wewe yeye hajakusaidia,
Kama yeye hajakusaidia, umemsaidia aje?
wewe umejisaidia namna gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama ile nguo amekununulia ama amekununulia ya mtumba, wacha hiyo ya duka. Ukiivaa ni sawa, ni kama mlikuwa mnang'ang'ania na ng'ombe. Na unangoja bado tukuheshimu. Unangoja bado tukuchukue na tukuchague kama mwanakamati wa kiumbe. Hatuwezi kukuchagua. Maana vile nguo imechanganyikiwa ndivyo ndivyo unaonekana umechanganyikiwa. Angalia jirani yako mwambie jitengeneze. Tutakununua vile ulivyo. Injili watu waitakagi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si maandiko anasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake na mikono yake. Oyo moriri ego tabura na maboko aye. Si ndio? Sasa kama wewe kazi yako ni kubomoa, alafu unataka tukuite mwenyeji. Bwana asifiwe. Unajua mimi hushangaa mwanamke mwenye akili timamu akae chini echiro egukwana iguru ryo musacha oye. Oya rinchara ryuka. Omonto busa. Kubale busa. Kubale
Mwezi mobe bosi.
mwesi mube
Bosi.
busa kuongeza na hosa.
Mwezi mobe bosi.
Inaleta mimi nimekataa kuwa hosa. Nitajiongezea dhamana. Yeye akiwa hosa, nikionganishwa na yeye tunatoa kitu.
Hallelujah.
Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mzee hakusoma na wewe hukusoma, kwa nini unataka watoto wasisome? Si ujiongezee dhamana wasome. Hata kwako kuongewe kizungu. Angalia jirani yako mwambie jiongezee udhamana. Mwambie mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Kuna mtu naongea na yeye. Kuna mtu naongea na yeye. By the way, mimi huwa naenda soko na mimi hupenda soko sana. Angalia jirani yako mwambie, pastor napenda soko. Ninaweza enda hata kama sinunui chochote. Na ninaweza enda kununua kitu. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako mwambie, ukiwa Mosacha saa ingine tembeaga sokoni.
Hiyo msasa saa ingine tembea sokoni.
Unajua kuna wasacha wale sijui walitoka nchi gani, aesi enda kununua hata mboga sokoni. Anasema ni kazi ya wama. Sasa alili juzi tulikuwa na mama Siangwe sokoni. Nilinunua ilikuwa matoke, nikanunua viazi, yani na ninaenda nayo kwa juu. Sasa niligeuka nikaitwa kwa poka. Kwa sababu nimeenda sio. Si bado ninaitwa mwanzo. Bwana asifiwe sana.
Na unajua ukiwa mzee saa ile unaenda na kapepa bagama kamfuko iko na vitu, unajua hata makaribisho inakuwa tofauti.
Yes.
Angalia jirani yako mwambie hata makaribisho inakuwa tofauti. Unaweza ukiniona saa ile ninaenda nyumbani. Saa ile naenda nyumbani, ninahakikisha ninaenda vizuri.
Amen.
Siwezi enda hivi hivi chwara chwara. Ninahakikisha nikienda mpaka Favor akiniangalia kutoka kwa mbali, hata kama hakuwa anataka anasema tata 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 tata, kwa sababu anaona.
Ochire. Amen. Umebeba kitu.
Angalia jirani yako mwambie kujiongezea udhamana.
Ongezea maana.
Bwana asifiwe. Mzee mmoja alinifurahisha, anaenda hapa supermarket ananunua ile mkate kubwa anaweka hapo ndani. So akienda nayo ndio amebeba peke yake mkate mmoja, lakini iko kitu kubwa ndani. Inaonekana, inafanya watu wanajua huyu mzee hakujage mikono mitupu. Bwana asifiwe. Haya, kila Nyasaye chikuru. Sijui kwa nini ninahubiri hiyo na nimaliza. Haya. Kipengele chetu cha 12. Look at your neighbor and tell your neighbor, be humble. Angalia jirani yako mwambie nyenyekea. Haya, hii nitaweka tu msingi na naamini ya kwamba kwa neema ya Bwana nitaiendelesha Jumapili iliyo ijayo. Nitaweka msingi wake. Areli, hapo ndipo tuko. Kipengele chetu cha 12, hapo ndipo tuko. Wewe kuna Jumapili moja ulikosa.
Nimeandika hapo.
Oh, umeandika? Okay, good. Bwana asifiwe sana. Aha. Sasa nisomewe kitabu hiki tunaita kitabu cha James chapter number 4 verse 6. Kitabu cha Yakobo 4:6.
Biblia inasema, lakini hatujalia sisi neema iliyozidi.
Aha. Aha, yeye hutujalia neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikusao,
Kwa hivyo husema aya, Mungu huwapinga wajitukuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali huwapa neema wanyenyekevu. Angalia jirani yako mwambie Mungu hupinga wenye kiburi,
Kupinga wenye kiburi.
lakini huwainua wanyenyekevu.
Wanaonyenyekea.
Mwambie unapobarikiwa, wacha kiburi, nyenyekea. Ukinunua nguo mpya, wacha kiburi, nyenyekea. Unajua kuna mtu ambaye hata akinunua angekia, hata kanisani mtajua hii nguo ni mpya. Maana hata waimbaji wakisema piga makofi, hawezi piga makofi, eanganegia. Inua mikono juu, hawezi inua, maana eanganegia. Angalia jirani yako mwambie nguo isikubadilishe. Mwambie Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwainua wanyenyekevu.
Mungu wapinga
Mwaka huu kama unataka Mungu akuinue, kusudia kunyenyekea.
Kama unataka Mungu akuinue,
Unapoinuliwa, nyenyekea zaidi. Haleluya. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu. Kuna watu ambao Mungu hawezi kuwainua, si kwa sababu hataki kuwainua. Miujiza na baraka zao zinawangoja, lakini kiburi kiko juu. Nimeangalia katika maisha na kuna kitu moja nimegundua. Mungu hudhamini unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wakipewa title tu ya pastor, anaterrorize watu, apei watu wa Mungu kwa sababu ya kiburi chake. Lakini nimekuja kugundua, the more God raises you, the more you need to humble, and the more God will raise you. Jinsi Mungu anaendelea kukubariki na kukuinua, endelea kunyenyekea, naye Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Mimi miaka nimekuwa kwa huduma, I've served Servants of God. Nimewatumikia watumishi wa Mungu. Nimepangusa viatu ya watumishi wa Mungu. Nimefua nguo. Nimeosha nyumba ya watumishi wa Mungu. Na si ati sikuwa nimeitwa, hata nilipokuwa ninafua nguo ya mchungaji bado nilikuwa nimeitwa. Hata nilipokuwa nikipangusa kiatu ya watu wa Mungu bado nilikuwa nimeitwa.
Amen. Amen.
Maana nimekuja kuelewa kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, kunatoka tunapojinyenyekesha mbele za Bwana.
Amen.
When we become humble, God begins to raise us. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine ndoa zetu haziwezi kufika viwango vya juu kwa sababu ya kiburi. Napewa kazi siku mbili tatu, kazi kidogo, unaingisha 200,000. Unaona kama ni milioni 2.
Hallelujah.
Naanza kuambia watu, njengo waka ngwangane. Nitakugonga na nikuli. Angalia jirani yako mwambie Mungu is not a waster.
God is not a waster.
Mwangalie vizuri, kwani unamuogopa? Mwangalie, mwambie Mungu yeye afanyiagi kazi ya hasara. Mwambie yeye ni Mungu anataka kutengeneza faida.
Mungu anataka kutengeneza faida.
Mwambie alipotoa Yesu alipata mabilioni na mabilioni ya waumini.
Alipotoa Yesu pata mabilioni na mabilioni ya waumini.
Mwambie kwako wewe, yeye hataki hasara, anataka faida. Anapokubariki nyenyekea, akubariki zaidi.
Napokubariki, nyenyekea, kubariki zaidi.
Ninaongea na mtu? Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna kipindi moja ni sijui kama mmekuwa mkiangalia, wale wanaangalia vipindi nikuta katikati ikiendelea. Iko kwa Citizen wanaita Beki. Iko wateja wa Beki hapa? Hebu nione wateja wa Beki. Wateja wa Beki. Haya, jipigieni makofi. Kuna kasichana hapo kanaitwa nani? Kanaitwa nani kale kasichana? Rexy. Kalitolewa wapi? Kwa street. Kalitolewa wapi? Kwa street. Kakiwa chokora. Kakatolewa kule nje. Kakakuja kakaletwa mansion. Kalipopatiwa mali namna hii, kara yake, rangi yake ikaonekana. Mwangalie jirani yako, mwambie, unajua hatujawahi kujua kama ni kunyenyekeshwa umenyenyekeshwa na Mungu. Kwa nini muangalie? Mwambie, muangalie tu, mwambie, unajua hatujawahi jua kama ni kunyenyekeshwa umenyenyekeshwa na Mungu ama ni taabu na mateso imekunyenyekesha. Mwambie vitu zikikuja tutaona rangi yako. Siku kalipatiwa mali namna hii kakua, unaona ile ndege anaitwa tausi. Anafika mabawa yake namna gani? Kainue tu namna hii, unadhani ni ndege mkuu? Wacha saa ile ameteremsha ile mabawa yake, ni unalia rais, kumbe alikuwa ni ndege mdogo namna hii. Angalia jirani yako, mwambie usingoje unyenyekeshwe, nyenyekea. Are you getting? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Proverbs 11 verse 2. Mithali 11:2. Nataka kumaliza. Taendelea tu. Hakuna mahali tunaenda. 12. No, nimesema Mithali ngapi?
11 verse 2.
Yes, nimesema Proverbs 11 verse 2. Nisomee.
Kichapo kiburi, kichapo kiburi ndipo ichapo aibu,
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu,
bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Nataka urudie hilo andiko pole pole ukiwa umeketi chini.
Kichapo kiburi,
Angalia jirani yako, mwambie kijapo kiburi.
Kijapo kiburi,
Mwangalie vizuri, mwambie kijapo kiburi. Kwa nini umwangalie ni kama unamuogopa? Mwangalie, mwambie kijapo kiburi. Alafu
ndipo ijapo aibu.
ndipo ijapo. Angalia, mwambie jirani yako, mwambie kiburi utangulia mwanguko. Mwambie ukiona umeanza kuwa na kiburi, ni mwanguko unakufuata. Na hii ndio inatesa watu wengi hata katika huduma. Yaani Mungu anakupaka mafuta kidogo, unaimba pambio hapa, watu wanaguswa, watu wana miujiza inatendeka. The next day unataka tukutambu mpako wa mafuta, mpako wa mafuta.
tuwasamee kisia.
Kiburi hutangulia mwanguko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna kijana mmoja alinipendeza sana. Wale tulikuwa wakati wa worship experience, tulikuwa Nyamataro. Kuna kijana mmoja anaitwa Michi. Alikuwa anaongoza program on Sunday. Yule kijana ni mcheza vyombo na anacheza vyombo vyote. Michi alikuwa ni wa deliverance, our PhD. That young man is a humble man. Yule kijana ni kijana mnyenyekevu. Nakumbuka wakati mmoja amekuja mkutano na alikuwa kazi nje. Pastor Dorcas alikuwa na Reverend Dorcas alikuwa na mkutano ACK, na kulikuwa kunanyesha. That young man, kwa sababu ya mkutano, alikuja na mvua mbio kwa mkutano. Nakumbuka mama alipomwangalia akiwa na hudumu pale, alimuita akamwambia, greatness will be your portion. Ukuu utakuwa sehemu ya maisha yako. Yule kijana alipiga magoti akinyenyekea akisema, Bwana, nyenyekea. Saa hizi that young man ako katika platform za kitaifa. Ako katika platform za kitaifa. Anacheza mziki kwa madhabahu ya kimataifa. Bwana amembariki. Saa ile tumekuwa hapo, kuna gari ilikuwa hapo nyeupe. Sikuwa najua ni ya nani. Sasa ndio nilikuja kugundua ni yake. Ni muziki tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna kijana mmoja anaitwa Peter. Ameishi akihudumu Calvary Covenant Center, Nairobi. Yule kijana akiitwa na askofu, sijui kama mmewahi ona wakati anaongea na askofu, a very humble man, yuko pale, baba, niambialo ndilo nitafanya. Na hakuna siku Peter ameenda kusimama kwa madhabahu yoyote bila idhini ya askofu, bila idhini. Juzi wakati tumekuwa na mkutano wa Benny Hinn Nairobi, wale ambao walikuwa wanafuatilia, yeye na Debra wa Bishop ndio walikuwa naongoza huo mkutano.
Yes, niliona Deborah.
Unaelewa? Kunyenyekea hufanya uinuliwe. Kiburi huleta mwanguko.
Mnanisikiza? Mnanisikiza? Unapoinuliwa na Mungu, nyenyekea zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuja kupata wakati ambapo juzi nimekuwa nikitaka kuingia sasa, maana Morara amekuwa technician mzuri, lakini sasa mimi nimeamua kuwa technician. Morara, sio nipigie makofi. Nimeamua kuingia shule, maana niliona mahali ninaenda lazima niwe nimejitengeneza. Bwana asifiwe sana. Sasa nikawa nikiongea na Richard, ninamuuliza nataka kuingia shule, nataka vitu viwili, nitavipata namna gani? Najua aliniambia namna gani, niko tayari kukufundisha. Ana shule Nairobi ya muziki, ana shule ya vyombo. Tunaelewana? Ameiweka wapi? Nairobi. Kutoka kuwa kijana na hudumu pale chini. Tunaelewana? Sasa nikiwa niko naongea naye mambo mawili, akaniambia kama kuna kitu pastor utakuwa umejisaidia, utakuwa umejisaidia hapa. Ananiambia ni vizuri hata kama utakuwa na watu wanaoelewa sauti, wewe unapoielewa you will be given what you need, utapatiwa unachohitaji, lakini usipojua utapatiwa chenye wanahitaji, sio chenye unahitaji. Angalia jirani yako, mwambie kuna tofauti ya kula chenye wanahitaji
Kuna tofauti ya kukula chenye wanahitaji
na kula chenye unahitaji.
na kukula chenye unahitaji.
Mimi nimeishi kwa hiyo maisha. Kuna wakati nilikuwa nakula kwa sababu ni ile imepatikana, lakini saa hii sikuli ile imepatikana, ninakula ile ninataka.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie kuna tofauti ya kuishi
Tofauti ya kuishi.
na kuna tofauti ya kusurvive. Mwambie kuna wale wana survive na kuna wale wanaishi. Muulize ayu, mwambie unapoinuliwa nyenyekea. Maandiko yalisema namna gani? Aha, yalisema kiburi hutangulia mwanguko. Kwa njia nyingine, aha.
Ekero oboenenu bwachire, na obosoku nario bogocha.
Kiburi kijapo, ubaya unafanya nini?
Aibu.
Aibu inakuja.
Korende obong'aini nigo bokonyorekana ase abanto abaitongo.
Obong'aini, yani hekima, ufahamu unapatikana kwa watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Watu wanyenyekevu wanakuwa na hekima, wenye kiburi wanaendelea kuanguka kwa kiburi chao. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie nyenyekea. Mwambie anza kwa kunyenyekea kwako nyumbani, maana kuna watu wanakuwa na shida kunyenyekea. Niliona dada mmoja, yani yeye wako pamoja na mume wake hapa kwa hakuna siku ananyenyekea, na ni mhuduma mzuri tena sana. Sasa siku moja nimemwangalia tu nikamwambia, by the way, shida wewe ni mdada mzuri sana, lakini siku utaelewa mamlaka ya mmeo, unyenyekee chini ya hiyo mamlaka, hiyo ndio mwanzo wa kuinuliwa kwako. Maana alikuwa ananiambia kila saa, pastor niombee kuna shida, pastor niombee kuna shida. Nikamwambia the day you will understand the authority of a man in the house and respect that authority, that will be the beginning of the healing of your marriage. Bwana asifiwe. Maana huyo mzee Mungu hakumweka hapo kama kinyago. Mungu alimweka hapo akiwa na sababu. Hata awe mlevi, awe hajaokoka, ako hapo kwa mamlaka ya kiungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ndio inakuwa injili ngumu, maana pastor ninyenyekee na yeye ni mwenye dhambi. Yes, nyenyekea, ni mzee wako. Angalia jirani yako, mwambie kuokoka hakukufanyi mume, unabaki kuwa mke.
Kuokoka.
Amen.
Aya, hii injili inabadilika.
Hallelujah.
Wadada, Bwana asifiwe. Wadada, Bwana asifiwe. Nisikie shangwe na vigelegele. By the way, wakati Sara anaongea,
Wangu.
when you recognize that man as a Lord in that house, that is the beginning of the blessing in that family. Bwana asifiwe. Watoto, Bwana asifiwe. Vijana wetu, Bwana asifiwe. Ni wangapi wanapenda kuheshimiwa? Wale wanapenda kuheshimiwa. Wale wanapenda kuheshimiwa. Yaani wanataka tu heshima.
Hawataki heshima.
Hawa sio
Hawataki kuheshimiwa. Sasa nikuambie leo, njia ya kuheshimiwa ni kuheshimu. Upandacho ndicho unavuna. Wewe kaa na kiburi, mama anakuongelesha. Akirusha maneno na wewe unarusha. Akirusha na wewe unarusha. Lito kongocha lile. Utarusha na yeye atakurushia. Na itafika mahali niliambia, kuna mwingine niliambia, unaona vile unarusha maneno? By the way, yako sio maneno itarushwa, utawekwa chini na utanyoroshwa. Mimi nina mama mzazi yule mliona hapa. Hakuna siku yule mama, miaka yangu yote nimejua, nimewahi rudishiana naye hata siku moja. Na si kwamba hatutofautiani, huwa tunatofautiana. Na mimi humwambia ukweli, mama, kwa hili umeotea. Na wakati mwingine ataniambia ndio nimeotea, lakini mimi ndio deputy niliachwa hapa. Namwambia nimesalimu amri, vile umesema ndio hivyo tutafanya. Tunaelewana? Na hiyo imesababisha mama akiwa na swala lolote, kabla ya kupigia watu wengine wote, mtu ya kwanza anafikiria ni ananiuliza ng'akiuroche linga na lini, naona nifanye hivi na hivi na hivi, wewe unaonaje? Naambia mama, hapa naona ufanye hivi, ukifanya hivi naona pale itakuwa hivi. Ananiambia sawa, nimesikia, nashukuru. Najiuliza kwa nini hakupigia wale wengine wako karibu awaulize, lakini nikakuja kuelewa kunyenyekea kunakupa sehemu. Angalia jirani yako, mwambie sio pesa. Mwambie unaweza kuwa na pesa na pesa isikupe sehemu. Mwambie kunyenyekea kunakupa sehemu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kunyenyekea kunaleta baraka. Bwana asifiwe sana. Niache kusoma maandiko haya. Andika, wale wanaandika chini. Nitayasoma Jumapili ijayo mengine. Proverbs 22, okay. Hebu nisomee Proverbs hiyo hiyo yenye tulikuwa tunasoma, soma 12. Soma 12. The six Proverbs 11 12.
Okay, nitasoma kwa Kiswahili 8
Soma kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili.
Kisii Emereng'anio 10:12.
11, yaani ni 11,
12 nasema
11, 12.
asiye na akili umdharau mwenziwe,
Asiye na akili umdharau mwenziwe.
bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza.
That is Proverbs 11:12.
11:12.
Bwana asifiwe sana. Mwenye akili hufanya nini?
Unyamaza.
Bali mwenye
Asiye na akili umdharau mwenziwe.
asiye na akili umdharau mwenziwe. Angalia jirani yako, mwambie wakati unajibizana na mtu,
Wakati unajibizana na mtu kwa madharau
kwa madharau ni upumbavu.
ni upumbavu.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Kwa nini unaongea na hapo? Ikifika hapo upumbavu unashuka chini. Bwana asifiwe. Ikifika hapo upumbavu inashuka chini.
Nashuka chini.
Ni maandiko anasema ama imemuita mtu mwenye nini?
Asiye na akili
Asiye na akili. Zingine zinasema fools. Maandiko, tafsiri zingine. Mpumbavu
humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza.
umdharau mwenzie. Aya, sikiza. Wacha madharau. Angalia jirani yako, mwambie acha madharau. Mwambie mpumbavu hujaa madharau
Upumbavu hujaa madharau.
kwa sababu ya upumbavu wake.
Kwa
Bwana asifiwe. Lakini mwenye hekima wakati wote atawaheshimu wote. Bwana asifiwe sana. That's why ukiangalia kwa maisha yangu nina uwezo wa kutembea na kila aina ya mtu. Tukiingia kwa watoto tuko sawa na wao. Kwa sababu gani? Ninajua nitakaa chini niwasikize, akupe stori yake. Katika kule kukupa stori yake unamuelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna mama fulani alikuja akaniambia, binti yangu Unchantili amenisumbua, amenisumbua. Juzi nikawaita yeye na ndugu yake mkubwa, nikawaambia nawataka kwangu siku fulani. Wakaja. Walipokuja nikawaambia chakula iko hapo ni bure, nyumba inalipwa, wewe keti chini hapo. Tukakaa chini na wao. Nikamuuliza msichana, ikiwa mama yako anakuongelesha na wewe unamjibu na unangoja kesho yako iwe bora, itakuwa bora namna gani? Aya, nikamuuliza, unatoka nje unatukana mama yako nje ya compound, alafu baadaye unarudi unasema hapo ni kweli? Ni nani mjinga? Ni nani mjinga? Nilimuongelesha tu kidogo tu. Baada ya kumuongelesha nimemleta chini, akakuja akaniambia, Pastor, kuna ukweli sijawahi ambiwa, lakini leo umeniambia, na nakuahidi nikitoka hapa you'll see a change. Are you getting me? Tulipoongea na yeye, nikaongea na ndugu yake, naambia wewe ndio kijana mkubwa, huyu dada yako ndio wa pili, nyinyi ndio taa ya hiyo mji, na jinsi mnaenda ninaona ikizima. Kaongelesha kijana tu kidogo kidogo mambo mawili. Kijana akaniambia leo daddy nisikie, leo ni tarehe ngapi? Iandike chini. Kutoka leo nimeamua kuwa mtu mwingine tofauti, nimeamua kubadilisha maisha yangu. Sasa jana tumetoka Nyamataro, nikiwa njiani kwenda town, napigiwa na huyo mama simu, ananiambia Pastor, Elioki, ni dawa gani ulitumia kwa hawa watoto? Maana nimeshangaa vile hawa watoto wamefanya nini? Mimi sikuwa na dawa. I only told them the truth about life. Bwana asifiwe. Maana unaponyenyekea, niwaambia vizuri, mtakaponyenyekea kwa huyu mama, haijalishi kama ni mlevi ama ako namna gani, ni mama yenu, mupende, nyenyekeeni kwa yeye, ana uwezo wa kuwabariki. Baba hayupo, mama ndiye amebaki. Huyo mama akisema leo mubarikiwe, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Akisema vile mumenitesa na nyinyi muteseke, hiyo mateso itaandamana pamoja na nyinyi. Nikamwambia kesho mnailaani na leo, na kesho mnaibariki na leo, kuwa ni baraka.
Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako.